Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare. Hello. Nisemaje? Mambo, karibuni sana. Mimi naitwa Baby Mama. Asanteni sana kwa support yenu. Leo nataka tuongelee ujinga wa sisi wanawake kutoa rushwa za ngono kwa mabosi, tukiamini kwamba tutapendwa sana, tukiamini kwamba mwanaume ukimpa ngono ndo kwamba tutakuwa tunafanya kazi tu, tutafanya tu, tutafanya, tutafukuzwa. Sasa nikwambie dada, unaenda kuomba kazi, una vyeti vyako, una elimu yako. Bosi yoyote yule anapoona msichana mrembo, kuna wasichana jamani wameumbika mashallah, ukimuona hata bosi mwenyewe anasinzia akimuona kwanza. Lakini si kwamba eti uzuri wako, urembo wako ndo kigezo cha wewe kusema kwamba kwenye hiyo ofisi utafanya kazi tu, utafanya kazi usifukuzwe. Shoga upo, nisikilize jinsi ambavyo unadhalilika mtoto wa kike unapoenda kuenda kutoa ngono kwa sababu tu ya kupata kazi. Kwa sababu gani? Je, nikwambie. Ofisi nyingi wanaingia wanawake wa aina mbalimbali. Unapoenda kwa bosi anakuambia, utasikia eti, wewe ni mzuri sana. Hebu vyeti vyako, vyeti vyenyewe hasomi. Anaviangalia angalia, anaviweka pembeni. Baadaye utakuwa na muda. Nataka tukutane sehemu tuna maongezi. Wewe tena unavotoka unajipepea. Yeah, yani bosi huyu. Na kwamba baadaye ataenda kumuonyesha. Lazima atanipa kazi. Kumbe kuna aina mbili za mabosi. Kuna aina ya mabosi ambao kweli wana tamaa na kweli kabisa ukiwapa mapenzi watakupa kazi, lakini kuna mabosi ambao ukiwapa mapenzi ndo kazi hupati. Yaani ndo umejiharibia kabisa. Sasa wewe unaenda kwa unajiandaa, mtoto wa kike unajiosha, unajipaka maperfume, unaenda sasa. Unafika kule hujatongoza tayari, umejibebisha. Utajibebisha mwanaume ajui kukataa. Yaani mwanaume mwiko, mtoto mzuri akukatae vipi? Utaenda kule, utalala naye. Utalala naye, sikia nitakupigia kesho. Kesho hakupigii, kesho kutwa hata kupigia. Mwisho siku kazi umekosa. Lakini sasa niongelee ile matokeo ambayo tayari umelala na bosi, alafu mwisho siku umepata kazi. Hapo ndo nipo kwa nataka mimi nipaongelee zaidi. Kwa sababu wasichana wengi wakishatembea na bosi wakipata kazi, wanaona kama ofisi yote yao. Wafanyakazi wengine wanaona kama vile vipusa, yaani hawana nafasi kwenye ile ofisi. Dada, ulitembea na bosi wewe, muwasho wako ndio ulikupeleka kwa bosi na kuto kujiamini. Usinyanyase wenzako. Usitake kufanya ile ofisi kama vile wewe ndio ushaolewa, wewe sasa ndo kama vile sijui ndo mke wa bosi, wewe ni kimada. Wewe bosi ana mke wake, ana watoto wake. Wewe tu kwa sababu ya tamaa tamaa zako na yeye alishindwa kujizuia ukalala naye. Shoga upo. Na kuhusu hilo. Sasa mwisho wa siku utakuta kwenye ile ofisi yule dada basi atajishaua. Mgeni akija, kwa sababu tu alitembea na bosi, atamuuliza bosi yupo? Atamshusha, atampandisha, atamuangalia. Hayupo. Kumbe yupo. Shida tu amekuzidi uzuri. Alafu sasa nikuambie, ukitembea na bosi kwenye hiyo ofisi utafanya kazi kwa shida sana. Kwa sababu kwanza utafanya kazi kwa bila yaani utakuwa hujiamini. Utajiamini vipi? Kwa sababu kila msichana anayeingia kwenye ofisi ni mzuri. Utahisi tu kusema bosi sijui na huyu atatembea naye, sijui na huyu itakuwaje, sijui itaishaje. Cha kwanza. Pili, utafanya kazi na bosi kwa sababu bosi anakujua vizuri ndani mpaka nje. Mwisho wa siku dharau zitaanza. Lazima atakudharau, lakini kumbuka umeenda kwenye ile kazi kwa mkataba wa mapenzi. Kwa vyovyote vile atakuja mwenzako mzuri. Akija mwenzako mzuri, na maana wewe kazi huna. Umeisha, yani umeisha. Mambo utasikia, mimi wewe tena kazi hapana. Ni vizuri mtoto wa kike ukajiamini. Ni vizuri mtoto wa kike ukajitunzia heshima yako. Ni vizuri ukaenda kufanya kazi kwa elimu yako na kwa ujuzi wako uliobarikiwa kuliko kwenda kufanya kazi kwa sababu tu ya rushwa ya ngono. Usiweke rushwa ya ngono kama ndo sababu kubwa ya kukufanya wewe mtoto wa kike upate kazi. Fanya elimu yako ndio sababu kubwa ya kwenda kufanya kazi, kwa sababu kwanza ukijiamini bosi atakuheshimu, ataona huyu mtu kweli ana nia ya kazi na anajiheshimu kweli. Lakini ukienda ukajipeleka tu kwa sababu unataka eti mapenzi, ataona wewe umekuja kimapenzi na utakuwa una uzito sana kwa bosi kama yule mtu ambaye anategemea vyeti vyake, anategemea ujuzi wake, hajatoa mapenzi. Unajua kuna msichana anaenda kuomba kazi, yuko vizuri, ana elimu yake, ana vyeti vyake. Kwa hiyo bosi anamuona yule ni mtu wa thamani kuliko wewe ambaye usiku anakugarana, mnagaragara pamoja, mnaamka mnaenda ofisini. Sawa tu, labda ndio hivyo kwa sababu ulimpa mapenzi ukamuweza sana, ndio maana alikupa hiyo nafasi. Lakini kumbuka, bosi kwenye hiyo ofisi atabaki yeye tu, yeye tu, yeye tu. Lazima ipo siku ataacha madaraka kwa mwingine.
Akiacha madaraka kwa mwingine, ataangalia vyeti vyako imekuwaje. Sio wote ambao utawapa mapenzi wakalizika. Kuna mwingine anaweza kumpa mapenzi na asilizike. Ni vizuri mtoto wa kike, nasisitiza sana, tunapoenda kufanya kazi, iwe kiwandani, iwe unaenda kufanya kazi tu ya mtu, iwe usifanye mapenzi ndio yakawa chanzo cha kufanya wewe tu uonekane ni bora. Fanya kazi hata kama ulitembea naye, lakini fanya kazi ya kuona kwamba huyu kazi yake ndio inanifanya niendelee kuwa naye, kwa sababu mapenzi yatakufa, lakini kazi haiwezi kufa. Sasa kama wewe ulienda pale unaleta mapenzi kazini, mwisho wa siku ataona wewe si mfanyaji kazi, itabidi atafute mtu wa kufanya naye kazi. Na maana mwisho wa siku mapenzi utakosa na kazi utakosa. Atakapofikia bosi anafanya maamuzi ya kusema huyu binti yuko kimapenzi tu, mbona kazi yenyewe tufanye? Ina maana atabadilisha, wewe atakwambia wewe ndiye tu kuwa mpenzi wangu, sawa eh? Ngoja tutafute mtu wa kufanya naye kazi, sawa eh? Sasa mwisho wa siku akitafuta mtu wa kufanya naye kazi, ina maana atakuwa busy na kazi zake. Mwisho utakosa mapenzi. Mimi nakwambia, mapenzi utakosa na kazi utakosa, lakini umeonyesha mtu nafanya kazi alafu tutafanya mapenzi. Vyote naweza kuvifanya. Inasaidia. Na usifanye hivyo eti kwa sababu tu akuingize. Pata kazi kwanza, kama mnatembea mtembee, ukishakuwa umeshapata kazi kwa vyeti vyako, kwa uwezo wako na kwa vile ambavyo ulivyo ndio umepata kazi. Kwa mkienda kutengeneza mahusiano na bosi ukiwa ushapata kazi kwa vigezo vyako mwenyewe, wala haikupi shida. Hakufanya mbaya, hapa nilifuata kazi. Kama mapenzi yamekufa tufanye kazi. Si uliniingiza kazini kwa vyeti vyangu, basi tufanye kazi. Si uliniingiza kazini kwa sababu nina uwezo wa kufanya kazi, tufanye kazi. Kama mapenzi yamekufa yafe, tuangalie kazi. Lakini utakuwa huna uwezo wa kusema hivi kama uliingia kazini kwa rushwa ya ngono. Sababu uliingia kwa sababu ya ngono, ina maana ngono ikifa na wewe kazi huna. Mtoto wa kike jiamini sana. Amini kile ambacho unacho. Usitegemee sana ngono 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 ili kufikisha sehemu. Tegemea kazi zako, tegemea akili yako na uwezo wako ili uweze kukufikisha sehemu. Asanteni kwa kunisikiliza. Mimi nawapenda sana. Instagram Leonia Mama, Facebook Leonia Mama. Karibuni, asanteni. Hello, usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare.